Nishike mkono Yesu, nimezingirwa na vita. Nishike mkono E Bwana, nimezingirwa na vita. Haleluya.
Nishike mkono e Yesu, nimezingirwa na vita. Nishike mkono e Yesu, nimezingirwa na vita.
Pande zote nadhikika, pande zote ninawindwa. Hapa nilipo nimetishiwa mauti, hapa nilipo nimetishiwa gereza, dharau na matusi, anatukana takae, kuchekwa na kupuzwa, hayo ni mapambo yangu. Siimbi nyimbo hii ili nijitetee, ili ndipo nipendwe na kupigiwa makofi.
Nikijuacho katika wokovu ni kwamba licha ya kufungwa hata kuuawa kwa ajili ya jina hili ama wokovu huu inawezekana. Ukweli ni kwamba nitapigwa ama nitafungwa ama nitauawa, si kwa sababu ya dhambi. Uhubiri wangu umekuwa wa wazi na wakati wote nimekuwa nikiwaambia uhubiri wangu si wasikieni ninayosema, msifuate ninayotenda. Unaweza ukanituhumu kwa amehubiriwa mkeo au mtoto wako ili nizini naye ama nimkamue fedha, nijipatie fedha kupitia huyo. Lakini je, ukweli ni huu? Kuna jambo lolote nimefanya katika kificho? Je, kuna namna yote nimejipatia fedha kwa njia ya ujanja ujanja? Mbona hata mimi nafanya kazi mwenyewe? Mbona kwa asilimia kubwa nimeishi kwa kazi za mikono yangu? Na hata kama kuna mtu alitoa chochote ni kwa moyo wa kupenda, si kwa kutishiwa laana. Je, kwa kule kuwakemea msivae vivazi vya hovyo, mwanichukia kwa hayo? Ndo mabaya anayofanya hayo, kwamba mhubiri asiye na hekima. Ndo kukosa hekima huko, kuwakataza dhambi, kuwakataza hila. Inawezekana upo mhubiri, unaweza ukawa unapitia vipindi kama hivyo, ukasikia kuchoka, kuvunjika moyo, ukajihisi una laana. Hasha! Hata Kristo alipatwa na hayo. Akina Paulo, watumishi wa Mungu, walipopatwa na vitisho hivyo, hawakuwachukia na kuwatabiria mabaya wale wanaowazia mabaya. Daima walimgeukia Bwana na kumwambia nishike mkono. Imba pamoja nami, mwambie Bwana kushike mkono, waombee mema na rehema wote wanaowaza vibaya juu yako. Mwambie Bwana wasamehe kwa kuwa hawajui wafanyalo, na hata kama watatimiza jambo hilo, basi moyo wako na ufunguke kwa ajili yao. Imba pamoja nami, mwambie Bwana kushike mkono.
Oh,